TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini, na mwisho uliokuwa mwema ni kwa wale watakayemcha Allah tabaraka wa taala, wakafuata sheria zake na wakaacha makatazo yake. Nakubali ndani ya moyo wangu, natamka kwa ulimi wangu, Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kinachopatikana mbinguni wala ardhini. Na pia nazitaka ziada na rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ninakiri ndani ya moyo wangu na ninatamka kwa ulimi wangu ya kuwa yeye ni mtume wa Allah ambaye aliyekuja kuudhihirisha Uislamu, japokuwa watu waovu na washirikina watachukia. Ndugu Muislam, karibu mara nyingine kwa kufuata Rais TV Nurul Islam, TV ambayo mara kwa mara inakupa mafunzo ya dini tukufu ya Uislamu. Uislamu ambao Allah tabaraka wa taala katuridhia kuwa ndiyo dini yetu, na yoyote yule ambaye atakayefuata dini kinyume cha dini ya Uislamu hatoridhiwa na Allah hapa duniani, na iwapo mauti yatamkuta kunako hali kama vile hiyo, atakuwa amekufa katika hali ya ukafiri, na kufa kwake katika hali ya ukafiri itakuwa ni ishara tosha ya kupata maisha yaliyokuwa mabaya ya hapa duniani na kaburini na kesho akhera. Ndugu yangu Muislam, unapohitaji mara kwa mara kuwa unafuatilia vipindi vyetu, jaribu kuwa unafuata ushauri utakayeshauriwa na uongozi wa Rais TV. Ndugu Muislam, karibu mara nyingine kwa kufuata kipindi maalumu. Kipindi haswa kitazungumzia mwongozo wa ibada ya hija na umra, ibada ambayo kwa hivi sasa kwa wale waliojaaliwa na Allah, macho yao, masikio yao na akili zao vyote vinaelekea katika miji mitakatifu, vyote vinaelekea namna watakavyotekeleza ibada hiyo, na vyote vinaelekea kwa kuweza kutafuta namna ya aina yoyote ya kufikia miji mitukufu ambayo Allah tabaraka wa taala kaweka ndani yake mambo mengi yanayomjulisha mwanadamu kwa kumjua Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislam, darasa hili ni darasa maalumu kwa Waislamu wote wanayetaka kujua ibada ya hija na Waislamu wote wenye kuwa na maandalizi ya ibada ya hija na Waislamu wote waliokuwa na fikra ya kufanya ibada hiyo, ibada adhim, ibada kubwa, ibada ambayo haina malipo ya aina yoyote, bali malipo yake ni kuingia peponi. Ndugu Muislam, Tutakuomba kuanzia leo fuatilia vipindi vyetu vya Rais TV hatua kwa hatua, siku kwa siku. Kwa wewe ambaye unaandalia ibada ya hija, kwa wewe ambaye uliokuwa na nia ya kufanya hija, kwa wewe ambaye uliokuwa na moyo na una nia ya kutaka kujua ibada ya hija, fuatilia kwa taratibu. Rais TV Nurul Islam itakujuza na itakupatia maelekezo na itakupatia mafunzo kwa upana na urefu, ili kama wewe ni mtekelezaji wa ibada hiyo uitekeleze kunako ujuzi uliokuwa sahihi. Na kama wewe unataka kuifahamu, uifahamu ibada hiyo kwa upana na marefu. Ndugu Muislam, Allah tabaraka wa taala katika maneno matakatifu, aya ya kwanza aliyoiteremsha ndani ya Qur'ani ni Iqra, soma. Na aya ya utendaji Allah tabaraka wa taala akasema fa'lam, jua. Maana yake ni kwamba unapotaka kuwa Muislam basi usome Uislamu. Unapotaka kuifanya ibada ya hija kwanza isome hija, na unapotaka kuitekeleza kwanza ijue hija. Utakapoijua hija utajua namna ya kuitekeleza, utajua namna ya kujiepusha, utajua utakayoshikamana nayo, utajua utakayoyaacha. Na iwapo utausoma Uislamu na ukaisoma ibada ya hija, kwa hivyo ibada yako ya hija itakuwa nyepesi sana na itakuwa na ujira uliokuwa mkubwa, tofauti na yule ambaye anayefanya ibada ya hija hajui mwanzo wake wala hajui mwisho wake, hajui ya halali, hajui ya haramu. Yeye kazi yake ni kwenda tu kumbo na kutafuta yale anayoyatafuta. Kwa hivyo mtu huyu kupata matunda ya ibada ya hija yanakuwa ni madogo sana, kama tunavyoona leo watu wanakusanya vya kukusanya, watu wanakusanya mali, watu wanaacha familia zao, watu wanasafiri, wanakwenda na wanavyorudi hawatofautiani na gisi walivyokuwa mwanzo. Tatizo ni nini? Tatizo ni kwa sababu walikwenda kufanya kitu wasiokijua. Tatizo ni nini? Tatizo ni kwa sababu walitenda kitu wasiokielewa, na mafundisho ya Qur'ani na Sunna yanakataza kabisa mtu kufanya kitu asiyokijua. Unapotaka kufanya jambo, jambo la kwanza lisome jambo hilo, jambo la kwanza lifanyie utafiti, jambo la kwanza liulizie kwa wale wajuzi wa mambo, ili ufanye jambo kwa uhakika uliokuwa sahihi. Na ndugu yangu Muislam, utakapokwenda kutazama katika kitabu cha ndugu yetu, kitabu cha mwalimu wetu, kitabu cha babu yetu Bukhari, utauona mlango wa kwanza kabisa aliouweka alilmu qabla alqauli walamal, elimu itangulie kabla ya neno lolote ambalo unalotaka kulisema au kulizungumzia. Patangulie ujuzi, uwe na elimu ya kujua hayo unayoyasema, uhakika wake na ukweli wake na uzuri wake na madhara yake na faida yake. Sio tu wewe unasema tu kwa kuwa una mdomo wa kusema, kwa kuwa una mdomo wa kuweza kuzungumza, kwa kuwa una mdomo wa kupanua, wewe unafikia tu kuyasema maneno ambayo hujayafikiria, hujayaweka kunako mzani, hujajua uzuri wake wala ubaya wake. Matokeo yanayotokea ni madhara makubwa ambayo yanaweza yakaunguza jamii, au na kwa bahati nyingine kwa mbaya ukajikuta maneno haya yanakupitua hata we mwenyewe. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, alilmu qabla alqaul wal amal, elimu itangulie kabla ya mwanadamu kusema neno la aina yoyote, na elimu itangulie kabla ya mwanadamu kutenda. Kwa hivyo ibada ya hija na umra ni ibada ambayo ndani yake mna maneno na ni ibada ambayo ndani yake mna utendaji. Kwa hivyo kwa yule ambaye anayetaka kufanya ibada ya hija au anayetaka kufanya ibada ya umra, ni jambo la kupendeza kwanza kila atakalolisema alijue na alitambue na alifahamu na alielewe vilivyo, na kila kitendo atakachokifanya kwa harakati ya aina yoyote atakayekwenda anaifanya ambayo inayoambatana na ibada ya hija, aitambue harakati hiyo na atambue kitendo hicho kabla yeye hajaingia katika kitendo hicho. Kufanya hivyo, ndugu yangu Muislam, kutamsaidia mtendaji kutenda ibada yake kwa ufanisi na kutamsaidia Muislam kuyasema maneno ya faida, maneno yatakayojenga, maneno yatakayempa thawabu na maneno yatakayempa ujira uliokuwa mkubwa. Ndugu yangu Muislam, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala. Jambo la kwanza, ndugu yangu Muislam, naihusia nafsi yangu imuokope Allah tabaraka wa taala. Na wewe ndugu yangu Muislam, popote pale unaponisikia, muokope Allah tabaraka wa taala kwa kila ibada ambayo utakayekusudia kuifanya, uifanye kwa elimu, uifanye kwa ujuzi, uifanye kwa kujua, uifanye kwa kuitofautisha na kujua hapa ni hivi na hapa ni hivi, na hiki ninachokisema ni hiki, na hiki ninachokiacha maana yake nimekiacha kwa maksudio haya. Hapo ndipo mimi na wewe tutafanikisha katika ibada ambazo Allah tabaraka wa taala alizotufaradhishia na kupata matunda yake na kupata faida yake, na jamii kadhalika inufaike kutokana na ibada hizo. Ndugu Muislam, leo tunaanza moja kwa moja na maana ya hija na maana ya umra. Hija katika lugha ya Kiarabu, hija katika lugha ya Kiarabu ina maana ya kuzuru au ina maana ya kutembelea mahali kwa lengo maalumu. Unaposema hija katika lugha ya Kiarabu, maana yake ni kuzuru kitu au kutembelea mahala fulani kwa malengo maalumu. Yale malengo yale ambayo unayekusudia kutembelea hapo ndiyo hija. Ama katika sheria ya Kiislamu ambayo mimi na wewe tunalenga, ambao mimi na wewe tuko Waislamu na tunamuomba Allah atupe maisha ya Uislamu na atuthibitishe ndani ya Uislamu na atufishe tuko Waislamu, na tunachokikusudia hasa ni maelekezo na mafundisho na mafunzo yanayotoka kwa mashehe zetu na walimu wetu na viongozi wetu waliokuwa mbele katika Uislamu na katika mafundisho ya elimu ya Uislamu. Kwa hivyo kisheria, hija kisheria, Muislam unaposema kwamba mimi na hiji au nataka kuhiji au nataka kwenda kuhiji, neno hija ni kuzuru Al-Kaaba, ni kuzuru Al-Kaaba, yani nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi maalum. Maana yake hija ni wewe kuzuru Al-Kaaba, ni wewe kuitembelea Al-Kaaba ambayo ndiyo nyumba ya Allah tabaraka wa taala katika mwezi maalumu na katika siku maalumu. Kwa lugha nyingine ni kutembelea nyumba ya Allah kwa mwezi maalumu na siku maalumu. Kwa hivyo ikiwa kwamba wewe Muislam utatembelea Al-Kaaba nje ya huyo mwezi na nje ya hizo siku, haihesabiki kwamba umefanya hija.
Bimaana ibada ya hija ni ibada ambayo inafanywa katika nyumba ya Allah kwa miezi maalumu na siku maalumu. Hizo siku zisipunguzwi au zisizidi, na mwezi huo usitolewi ndani ya mwezi huo. Pia ibada ya hija, baada ya kuitembelea hiyo nyumba tukufu ya Allah ambayo Allah tabaraka wa taala ameiweka wazi ndani ya Qur'ani akasema, inna awwala baitin wudi'a linnasi, hakika nyumba ya kwanza kabisa iliyowekwa kwa lengo la watu kuwa wanakwenda kufanya ibada ni hiyo nyumba ambayo iliyowekwa Makka. Nyumba hiyo ya Makka ndiyo nyumba ya kwanza kabisa Allah tabaraka wa taala aliyoiweka, akaijalia, akaifanya kuwa ndiyo nyumba ya kwanza kabisa ambayo wanadamu wanahitaji kuitembelea ndani yake wakamwabudu Allah tabaraka wa taala. Na nyumba hiyo ndani yake mna ishara nyingi, ndani yake mna aya nyingi, aya ambazo zinaonekana kwa watu wenye macho, aya ambazo zinaonekana kwa watu wenye masikio, aya ambazo zinaonekana kwa watu wenye fikra. Kwa hivyo nyumba hiyo, ndugu yangu Muislam, inatembelewa kwa miezi maalumu, na nyumba hiyo, ndugu yangu Muislam, inafanyiwa ndani yake ibada ya hija kwa siku maalum, kwa kuzingatia masharti na kutekeleza matendo yote yanayotendwa kikamilifu kwa lengo la kutimiza ibada hiyo. Maana yake ibada hiyo ya hija ni ibada ambayo ina utaratibu wake maalumu, ina mavazi yake maalumu, ina maneno yake maalumu, ina mfumo wake maalumu. Kwa hivyo hiyo ibada ya hija ni ibada ambayo inafanywa kwa miezi maalumu na inafanywa kwa tarehe maalumu na ina utaratibu wake na ina njia zake na ina masharti yake. Ukamilikaji wa masharti na ukamilikaji wa utekelezaji wake ndiyo ukamilikaji wa ibada hiyo. Maana yake ni ibada ambayo hautoiendea mwezi unayetaka, wala hautoenda katika siku unazozitaka wewe, wala hautovaa mavazi unayoyataka wewe, wala hautoifanya unavyotaka. Ni ibada ambayo ina maelekezo, ina utaratibu wake, ina mfumo wake, ina maneno yake na ina yale matendo ambayo unalazimika wewe Muislamu kuyajua na kuyafahamu na kuyaelewa vizuri, ili ibada ya hija ikamilike bila kuwa na tatizo lolote. Ndugu Muislam, ibada ya hija inafanywa katika mwezi wa Dhulhijja. Ibada ya hija ni ibada ambayo ina tarehe maalumu. Ibada ya hija haifanywi nje ya mwezi wa Dhulhijja, na ibada maalumu na ibada ya hija haifanywi katika kila tarehe. Maana yake uzingatie, mwezi wa Dhulhijja ndiyo mwezi wa kutekeleza ibada ya hija, na tarehe kuanzia tarehe 8 na tarehe 9 na tarehe 10 na tarehe 11 mpaka 12, 13 ndiyo tarehe za kufanya ibada ya hija. Tarehe hizi zikizidi na tarehe hizi zikipungua, ibada ya hija inakuwa haimo katika tarehe zake, bali itakuwa ni ibada ambayo itakayepewa jina lingine, japokuwa utavaa mavazi mfano wa hayo, japokuwa unaweza ukayasema maneno kama yale yale uliyoyasema, japokuwa unaweza ukafanya harakati kama zile harakati ya ndani ya hija, lakini haitokuwa hija.
Ibada hiyo ya hija, ndugu yangu Muislam, ni ibada ambayo ina masharti. Masharti yasipokamilika, ibada hiyo ya hija inakuwa haijakamilika. Bimaana ibada ya hija lazima wewe unayetaka kufanya hija na wewe unayetaka kutembelea hiyo nyumba, jambo la kwanza ni kusoma kabisa, utambue na uelewe masharti ya wewe kwenda kufanya ibada ya hija, masharti ya wewe kwenda Maka, masharti ya wewe kufanya hija, lazima uyatambue na uyaelewe. Usipoyatambua unaweza ukajikuta umepoteza nguvu zako, umepoteza mali zako, umepoteza wakati wako na umepoteza hata uhai wako. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kufanya mambo bila kuwa na taaluma, bila kuwa na ujuzi wa masharti ya ibada ya hija. Kisha wewe ndugu yangu unayekwenda kufanya ibada ya hija, lazima usome, lazima ujifunze, lazima uelewe namna ibada ya hija inavyotekelezwa kimatendo, inatekelezwaje? Wewe unapoingia Maka unaingia aje? Wewe unapoingia msikiti wa Maka unaingia kwa mguu gani? Lazima uelewe unavaa mavazi gani, na hayo mavazi unayoyavaa yanakuwa ya rangi gani, na hayo mavazi unayoyavaa yanakuwa na utaratibu gani, na yanavaliwa kwenye mfumo gani. Lazima uelewe. Unapoingia katika msikiti wa Maka lazima uelewe utakapofika, jambo la kwanza la wewe kufanya ni kufanya nini. Lazima usome, lazima uulize, lazima utafute wale watakayekuelewesha, tena wakueleweshe kwa roho nzuri, na wewe uzingatie yale yote ambayo yanawajibika kuweza kufanywa katika mji wa Maka ili ibada yako ya hija ipokelewe na ikubaliwe, kwa sababu ni ibada adhim, ni ibada ambayo malipo yake ni pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hajjul mabrur laysa lahu aljazau illa aljanna, hija iliyokubaliwa kabisa, hija iliyosaliwa kwenye elimu, hija iliyotekelezwa kwenye elimu ikafanyiwa kwa utaratibu wa elimu na ufanisi uliokuwa mkubwa, ni ibada ambayo ikiwa itapokelewa mbele ya Allah haina malipo ya aina yoyote isipokuwa malipo yake ni kuingia ndani ya pepo. Tunamwomba Allah atupokelee ibada zetu za hija tuliowahi kuzifanya, na Allah tabaraka wa taala atujalie ibada hizo ziwe ni ufunguo wa sisi kuiona pepo yake, ziwe ni ufunguo wa sisi kuingia ndani ya pepo. Na kama kuna wenzetu hawajafikia, basi Allah tabaraka wa taala awafungulie milango na awafungulie riziki, ili na wao pia wasitoki duniani kabla hawajaitembelea nyumba hiyo. Ndugu yangu Muislam, ibada hiyo ya hija ni ibada ambayo inatekelezwa kwa ukamilikaji wake kwa kufuata maelekezo yaliyoelekezwa na Allah tabaraka wa taala kwa kupitia kitabu kitakatifu ambacho ni Qur'ani na kwa kupitia sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam ambaye unaandaa kwenda hija, fahamu kwamba ibada ya hija ni ibada ambayo mwanzo wake mpaka mwisho wake, maelekezo yake yote yamo ndani ya Qur'ani na Sunna. Maneno yake yote yako ndani ya Qur'ani na Sunna. Utaratibu wake wote uko ndani ya Qur'ani na Sunna. Kwa hivyo ibada ya hija ni ibada ambayo nje ya Qur'ani na Sunna hautopata maelekezo yake. Ni ibada ambayo haiendi na fikra za watu. Ni ibada ambayo watu hawabuni. Ni ibada ambayo maelekezo yake na utaratibu wake na mfumo wake unatoka ndani ya Qur'ani na ndani ya Sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Muislam, na ibada ya hija Ni faradhi kwa kila Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke ambaye atakayejaaliwa na Allah akawa na uwezo wa kuifanya ibada hiyo. Ibada ya hija ni lazima, ni lazima kwa kila Muislamu mwanaume na ni lazima kwa kila Muislamu mwanamke, kwa sharti kama atakuwa na uwezo, kama atawezeshwa na Allah kwa kuifanya ibada hiyo. Maana yake ni ibada ambayo utekelezaji wake ni utekelezaji ambao unahitaji mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza, kuwa na afya, na jambo la pili, kuwa na mali. Ibada ya hija ni ibada ambayo ukiwa na afya bila kuwa na mali, ibada hiyo haitekelezeki. Na kama utakuwa na mali usiwi na afya, ibada hiyo haitekelezeki. Maana yake ni ibada ambayo inahitaji mambo mawili muhimu, mambo mawili makubwa, afya pamoja na mali. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa utajaaliwa afya na ukajaaliwa mali, ukawezeshwa wewe kuitekeleza ibada hiyo, elewa kwamba ibada hiyo ni lazima kwako, utake usitaki, na usipoifanya elewa kwamba wewe na Allah tabaraka wa taala mtasimama sambamba. Allah hatokuridhia, Allah hatokuachia uende popote unapotaka kwenda, kipindi uwezo aliukupa na afya akaikupa na mali akazikupa za wewe kwenda hija, za wewe kutembelea nyumba yake, ukakataa kuitembelea kwa sababu unazozijua, ukakataa kuitembelea kwa matakwa yako. Allah tabaraka wa taala anafahamu sehemu ambayo atakayokuweka. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kwa siku ya leo ninaamini kwa wewe unayetaka kwenda hija na wewe unaandaa safari ya hija, tayari moja kwa moja umekwisha pata na umekwisha fahamu kuwa ibada ya hija ni ibada ambayo ina miezi, ina mwezi maalumu na ina tarehe maalumu na ina matendo maalumu na ina mavazi maalumu na ina utaratibu wake na ina maneno maalumu ambayo maelekezo yote yanapatikana ndani ya Qur'ani na ndani ya Sunna. Kwa hivyo ni wajibu kwako kuwatafuta wataalamu ambao waliobobea ndani ya Qur'ani na ndani ya Sunna, ukawaulize, wakuelekeze na wakuoneshe mwanzo wa utaratibu wa hija na mpaka mwisho. Na yote haya utayapata na utaendelea kuyapata saa utaendelea kufuata Rais TV Nurul Islam, kwa sababu hivi sasa itakwenda inakupa hatua moja moja ili ikuwezeshe kwa we mwenye kutaka kwenda hija uhiji hija kwa ufanisi uliokuwa mzuri. Na pia ndugu yangu Muislamu, ufahamu kuwa ibada ya hija ni lazima kwa kila Muislamu mwanaume na ni lazima kwa kila Muislamu mwanamke mwenye uwezo wa kuifanya, kwa sababu ni ibada ambayo haifanywi na kila Muislamu, inafanywa na wale waliokuwa na uwezo. Uwezo wa aina gani? Moja, uwezo wa mbili, na uwezo wa mali, kwa sababu ibada ya hija ni ibada ambayo inafanyiwa na mtu awe mwanaume Aidha awe mwanamke, awe na afya iliyokuwa sahihi, iliyokuwa imara, kwa sababu kuna sehemu za nguvu, kuna sehemu za kuondoka, kuna sehemu za kwenda haraka, kuna sehemu za kutembea, kuna sehemu aina mbalimbali ambazo zinahitaji mtu awe na nguvu ambazo zinaweza zikamwezesha ibada hiyo. Na jambo la pili, awe na mali, mali ambazo zitakazomwezesha yeye kuratibu safari yake na kuipanga vyema na kutoa huduma zote ambazo zinazohitajika. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, kwa siku ya leo tungetosheka na kiasi hiki. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe wenye kuyasikia mazuri na kuyafuata na kusikia maovu na kuepukana nayo. Endelea kufuata RAIS TV Nurul Islam ambayo itakayokusaidia kukupa fundisho moja kwa moja kupitia kunako mafundisho ya ibada tukufu adhim ya hija. Allah tabaraka wa taala atuwezeshe sote ambao tunasikia haya mafundisho yalete amani na usalama katika maisha yetu, na Allah atujalie, atupe uwezo wa kuitembelea nyumba hiyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.